Haleluya. Punga mkono wako. Haleluya. Haleluya. Hebu punga mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Asalamu alaikum. Bwana awabariki sana. Haleluya. Sasa nawapa salamu mpya kabisa, na ningependa salamu hii tuitumie sana siku ya leo, ikiwa ni programu maalum kabisa. Salamu yetu itakuwa inasema, nikisema jiweke tayari, utasema kukutana na Bwana. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo nikisema jiweke tayari, wewe utajibu kukutana na Bwana. Tuanze sasa. Jiweke tayari. Jiweke tayari. Asante sana. Hiyo ndiyo salamu yetu kwa leo. Bwana anakuja, tunapaswa kujiweka tayari. Kwa hiyo ukisikia jiweke tayari, jibu kwa nguvu kabisa kukutana na Bwana. Jiweke tayari. Basi nipende kushukuru kwa kipindi kilichopita cha uimbaji na niwakaribishe katika programu hii ambayo iko mbele yetu. Lakini pia nipende kushukuru kwa wote ambao tumefika hapa, wageni kwa wenyeji, kwa namna ambayo tumeonesha mwitikio huu. Kwa hakika Bwana aweze kuwabariki sana. Bwana awabariki sana. Hebu nione wageni, punga mkono pale ulipo mgeni, popote pale ulipo. Punga mkono mgeni. Punga mkono mgeni. Haleluya! Jiweke tayari. Naona mkutano unapendeza kabisa. Sasa niwakaribishe katika programu hii ya pekee kabisa ya kujiweka tayari kwa ajili ya kukutana na Bwana. Basi muda huu tutakuwa na somo maalum kabisa. Kwa hivyo niwaalike tunapoanza somo hili, basi tufumbe macho tupate kuomba. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umetupatia mchana wa leo. Tumekuja hapa ili kujifunza mausia yako. Tunaomba Bwana ukabariki program zote, vipindi vyote vikafanyike sawa na mapenzi yako, na kila mmoja aliyekuja kwa hakika akakutane na mkono wako wenye rehema. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen. Basi kwa muda huu tutakuwa tuna somo lenye kichwa kinachosema hotuba ya Mungu. Somo kwa wakati huu lina kichwa kinachosema hotuba ya Mungu. Kumekuwa na hotuba mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa, na niombe unisikilize kwa makini kabisa, na vipindi vyote vitakavyokuwa vikiendelea, basi sikiliza kwa umakini kabisa. Yawezekana ukawa una swali wakati fulani, basi kama kuna kitu ambacho utakuja kielewa, basi unaruhusiwa kuandika swali lako na ukampa miongoni mwa hawa wote waliovaa sare, wanakwaya yoyote yule, kimpatia, basi swali lako litaletwa na litajibiwa wakati fulani. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna swali lolote, basi utaliandika kwa ajili ya kuweza kuuliza. Kwa hivyo somo linasema hotuba ya Mungu. Ziko hotuba mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa. Nakumbuka hata hapa Tanzania kuna mwaka ambao kipindi cha Rais Jakaya Kikwete alikuja hapa Rais wa Marekani Barack Obama akiwa na ushawishi mkubwa kabisa, na alitoa hotuba ambayo ilisikilizwa na watu wengi kabisa, wakaifuatilia kwa makini kabisa. Na hata ukienda katika nchi mbalimbali kumekuwa kuna hotuba ambazo zimekuwa zikitolewa. Watu wengine wamekuwa wana mvuto mkubwa, wanatoa hotuba ambazo zinapendeza sana, na watu wamekuwa wakizisikiliza kwa umakini sana. Hata ukija pia hapa katika nchi yetu, wakati fulani rais anapohutubia, kwa hiyo watu wanaweka usikivu. Sasa leo ninataka nizungumze habari za hotuba ambayo imetolewa na Mungu mwenyewe, sio mwanadamu, isipokuwa ni hotuba ambayo imetolewa na Mungu mwenyewe. Sasa tutaangalia katika Biblia hotuba hiyo ilitolewa wapi na ilizungumza kuhusiana na mambo gani, kwa sababu ni muhimu sana, na ni katika historia ya Biblia kuna sehemu moja tu ambayo imewahi tokea Mungu akakusanya wananchi akawahutubia. Yaani ilipatikana mara moja tu katika historia ya Biblia tangu kuandikwa kwake, na haijawahi vunjwa na haijawahi rudiwa. Kwa hivyo nikukaribishe kwa makini usikilize vizuri hiyo hotuba, Mungu alisemaje na kwa nini Mungu aliwahutubia wanadamu. Lakini pia katika hotuba hiyo kuna maandalizi yalifanyika. Tunasema kwamba jiweke tayari kwa ajili ya kukutana na Bwana. Msomaji, tuangalie kitabu cha Kutoka sura ile ya 19 mstari wa 10 na wa 11. Kutoka sura ya 19 mstari wa 10 na wa 11.
Neno la Bwana linasema,
Aha.
Bwana akamwambia Musa, nenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao.
Naam. Naam.
11 Wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote.
Kwa hivyo kulikuwa kuna maandalizi ambayo yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya hotuba. Ndio maana nimesema kwamba mada kubwa katika siku ya leo ni kujiweka tayari kwa ajili ya kukutana na Bwana. Kwa hivyo yalifanyika maandalizi. Mungu akamwambia Musa kwamba waandae watu, kuna hotuba kubwa ambayo inakuja mbele yao. Kwa hivyo waandaliwe ili waweze kuwa tayari kwa ajili ya hotuba ambayo iko mbele yao. Kwa hivyo watu walipaswa kujiandaa ili kuweza kukutana na Bwana. Na hata sasa tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya kukutana na Bwana ambaye anakuja mbele yetu. Sasa walipoambiwa kwamba wajiandae, tunaweza tukaangalia katika Biblia, je, hotuba hiyo ilifanyika mahali gani? Hiyo hotuba ambayo Mungu mwenyewe aliitoa, je, ilifanyika mahali gani? Kutoka sura ya 19 mstari wa 16 mpaka 18 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima,
Aha. Naam. Ilikuwa ni wakati wa asubuhi, maandiko yanasema palikuwa na ngurumo na umeme juu ya mlima. Ehe.
na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka.
Yeah. Watu wote waliokuwa kwenye kituo walitetemeka.
Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu.
Yeah.
Wakasimama pande za chini za kile kilima. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto.
Asante sana. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba hotuba hii ambayo Mungu aliitoa mwenyewe ilifanyika katika mlima wa Sinai. Na Biblia inasema kwamba lilikuwa ni tukio kubwa la kushangaza ambalo lilitikisa. Maana nasema kwamba mlima wote ulionekana kwamba unatoa moshi, unaumuka. Maandalizi ya hotuba ndivyo yalivyokuwa. Na ndio maana hata leo unakuta kwa mfano kama ni rais anaenda kuhutubia sehemu, kunakuwa hawezi akaenda tu kwamba anaenda tu kiunyonge unyonge, kunakuwa na taratibu yani. Anaenda pale kwa kishindo kabisa. Hasa hayo yote wameiga kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo Biblia inasema wakajiandaa vizuri na mlima ukaonekana unatoa moshi. Kwa hiyo hotuba hii ambayo Mungu alihutubia wanadamu ilitolewa katika mlima wa Sinai. Na imefanyika mara moja tu katika historia ya dunia. Yaani Mungu mwenyewe ashuke aanze kunena na watu wasikie sauti yake moja kwa moja. Jambo hilo limefanyika mara moja tu katika historia ya Biblia na halikuwahi kufanyika tena. Siku zote tunaona kwamba manabii ndio ambao walifundisha watu, mitume walifundisha watu, wachungaji walifundisha watu. Tunaona hata Yesu mwenyewe aliposhuka katika mwili akafundisha watu. Lakini hotuba hii ambayo inatolewa katika mlima wa Sinai ilitolewa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo watu walipaswa kujiandaa ili kuweza kusikia. Sasa hotuba hiyo ilianza kutolewa kwa namna gani? Kwamba mlima ulionekana unatikisika kwa sababu Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye ambaye alikuwa anakwenda kutoa hotuba ile. Kwa hivyo mkutano wote ukaandaliwa na wakakaa chini ya mlima wengi kabisa, watu, mkutano mkubwa kabisa. Taifa lote la wana wa Israeli wako chini ya mlima hapo ili waweze kusikiliza hotuba ya Mungu mwenyewe. Sasa tuangalie hotuba hiyo, Mungu alisemaje? Kutoka 20 mstari wa kwanza na wa pili.
Anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Sasa sikiliza, Biblia inaanza kusema kwamba Mungu akanena maneno haya yote akasema. Sasa sehemu nyingi katika Biblia Mungu amekuwa akisema na manabii, alafu manabii wanapeleka ujumbe kwa watu. Sasa hotuba hii Mungu akasema, watu wote wakasikiliza, taifa lote likasikia. Anasema akasema maneno haya yote. Ehe.
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aha. Naam. Mstari wa 3 anasemaje?
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Neno la Mungu la kwanza alitoa agizo kwamba mimi ni Mungu ambaye nimekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kwa hivyo usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo hotuba ya kwanza kabisa Mungu alitoa agizo kwamba kusiwe na miungu mwingine isipokuwa Mungu yeye. Ehe, neno linalofuata anasemaje? Mstari ule wa 4 mpaka wa 6.
Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala kilichoko chini duniani, wala kilichoko majini chini ya dunia.
Naam. Naam.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Naam.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Asante sana. Kwa hivyo hapo tunaona Mungu anatoa amri ya pili kwamba usifanye sanamu wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini chini ya maji, na anasema usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa hivyo hilo ni neno la Mungu, ni hotuba ambayo Mungu anahutubia, na hiyo ilikuwa ni amri ya pili. Kwa hivyo akaeleza vizuri ya kwamba ibada kwa sanamu hazitakiwi kabisa. Ehe, amri ya tatu inasemaje? Kutoka 20 na ule mstari
Anasema fungu la 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye bure jina lake.
wa 7. Naam. Jina la Mungu ni takatifu sana. Kwa hivyo anasema kwamba lisitajwe bure, lisitajwe ovyo ovyo, linatakiwa litajwe kwa heshima na kicho. Kwa hivyo anasema Mungu hatamhesabia mtu kuwa hana hatia kama atalitaja jina la Mungu ovyo ovyo au bure, kwamba kila mahali tu unataja Mungu Mungu, au unaapa hapa haki ya Mungu, sijafanya hivi, haki ya Mungu. Hayo yanakuwa sio mazuri mbele za Mungu. Kwa hivyo hotuba hii ya Mungu Inakataza watu kutaja jina la Mungu bure. Ehe, amri inayofuata inasemaje?
Anasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Kutoka 28 mpaka 11.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Naam. Naam.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Naam.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Asante sana. Kwa hivyo tunaona neno la Mungu linasema kuikumbuka siku ya Sabato, kwamba siku sita zifanyike kazi, lakini siku ya saba iweze kuwa ni siku ya kupumzika na kustarehe kabisa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni amri ya nne ambayo ilitolewa katika kinywa cha Mungu mwenyewe. Twende kwenye amri ya tano. Anasemaje? Mstari ule wa 12.
12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Naam. Asante sana. Hiyo amri ina ahadi ndani yake. Ukiwaheshimu wazazi, anasema siku zako zitakuwa nyingi katika nchi ambayo Bwana amekupatia. Kwa hivyo inatoa agizo kwamba heshima kwa wazazi, na sio wazazi tu, hata watu wazima. Mtu yoyote ambaye amekuzidi anapaswa kuheshimiwa. Sehemu nyingine anasema kwamba wazee waheshimiwe, wapewe heshima zao. Kwa hivyo hotuba hii, amri hii inaeleza habari za kuwaheshimu wazazi wetu au wale watu wote ambao wametuzidi umri wanapaswa kuweza kuheshimiwa. Naam, twende amri ile ya sita inasemaje?
Usiue,
Usiue. Hiyo ni amri ya sita. Sasa wako watu wengine amri ya sita wanasema kwamba usizini. Lakini kwa mujibu wa Biblia amri ya sita haisemi usizini. Amri ya sita inasemaje?
usiue,
Usiue. Kwa hivyo amri hii inakataza uuaji wa kila namna. Kwa hiyo Mungu amesema usiue. Hiyo ni amri ya sita. Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia. Na amri hizi tunazisoma kulingana na Biblia ilivyoeleza. Kwa hivyo ndio mwongozo wa Biblia unapotupatia picha hiyo. Twende amri ya saba inasemaje?
usizini,
Usizini. Hiyo ni amri ya saba. Inakataza zinaa za kila namna. Kwa hivyo amri ya saba, Mungu mwenyewe sasa katika hotuba yake akatoa agizo kwamba usizini. Amri inayofuata ya nane,
usiibe,
usiibe. Usiibe. Kwa hivyo amri hiyo ya nane inaeleza habari za kukataza kuiba. Hiyo ni Kutoka sura ya 20 mstari wa 15. Inakataza uwizi wa kila namna. Leo imekuwa ni changamoto kubwa katika amri hii. Hapa tumefika hapa, wengine tumetoka kwenye nyumba zetu, unakuta tumeweka makufuli kabisa pale. Kwa nini? Kwa sababu wako watu ambao wanavunja amri hii, wanaiba. Ukijenga nyumba unakuta watu wanaweka mageti ya chuma. Kwa nini? Kwa sababu wako watu ambao wanavunja amri hiyo. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, lakini neno la Mungu linasema usiibe. Ehe, amri inayofuata, amri ya tisa inasemeje? Mstari wa 16.
usimshuhudie jirani yako uongo,
Usimshuhudie jirani yako uongo. Sasa uongo imekuwa ni changamoto kubwa. Yaani mtu ni rahisi sana kudanganya, imekuwa ni jambo la kawaida sana. Siku moja tulikuwa tumepanda daladala, Tumepanda daladala, tumetoka hapo tunaenda Kariakoo. Sasa tuko maeneo ya Mtongani hapo kwa mbele kidogo, mtu mmoja akapigiwa simu akapokea, alafu watu wakasikia tu anasema kwamba, wakasikia tu anajibu kwa sauti kubwa kabisa ya kwamba niko Mbezi hapa. Sasa yani watu karibu wengi wakacheka kwenye gari, sema jamaa huyu maana tuko hapo Mtongani hapo, mtu bwana niko Mbezi hapa, nafika sasa hivi hapa. Kwa hiyo watu wakacheka sana. Sasa uongo imekuwa na changamoto kubwa kubwa sana. Hata watoto wakati fulani wamekuwa wakidanganya kweli. Watoto mpo? Watoto mpo? Usiongee uongo. Maana watoto nao wamekuwa wakidanganya, na hata wazazi nao wamekuwa wakiwadanganya watoto. Ndakuletea chungwa alafu walete ili tu ambembeleze hapo. Sasa neno la Mungu linasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kwa hiyo uongo wa kila namna umekatazwa. Watu ni mafundi wa kudanganya, wanadanganya kweli. Yaani unakuta mtu mwingine amekaa hapo anaweza kumtungia mtu kwamba amefanya hivi na hivi, yaani kwa ufundi akapanga vizuri kiasi cha kwamba akamfanya mtu adharaulike kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanavunja agizo hili ambalo Mungu amelitoa kwamba usimshuhudie jirani yako uongo. Kwa hivyo hii ilikuwa ni hotuba ambayo Mungu ameitoa. Amri ya 10 inasemaje? Mstari wa 17 kutoka 20.
Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Asante sana. Amri ya 10 inakataza tamaa. Anasema usitamani nyumba ya jirani yako. Wako watu wengine akiona jirani yake labda pengine amejenga vizuri, basi inakuwa ni chuki kabisa, anamwangalia hata vibaya. Yaani unakuta anamwangalia, mtu anaweza kawa anajipitia tu anasema analinga huyo. Yaani mtu ana mambo yake, yani wala haelewi, pengine mtu watu anajitembelea tu, analinga huyo, cheki. Sasa tamaa hizo Biblia imekataza kabisa. Imekataza kabisa. Kwa hiyo usitamani. Maandiko yanasema usitamani. Lakini haina maana ya kwamba fulani ana nyumba nzuri afu ukasema na mimi nijitahidi nijenge kama ile. Hiyo haina shida. Shida ni kuanza kumwangalia kijicho na kumuonea wivu jamaa, unasema unaye huyu. Kwa sababu yuko hivi. Kwa hiyo tamaa zimekatazwa katika maandiko. Na anasema kwamba hata mke wa jirani usitamani. Ndio Yesu sasa anasema kwamba yoyote ambaye amtazamie mwanamke kwa nia ya tamaa, anasema kwamba amekwisha zini pamoja naye. Kwa hiyo alikuwa anakazia tu amri hiyo. Kwa hiyo tamaa zimekatazwa katika Biblia. Anasema kwamba hata kama jirani yako ana mtumwa wake usitamani. Wako watu wengine yani wenyewe mtu labda ana msaidizi wake wa kazi, basi yeye ni kuchonganyisha tu kusema hivi anakuhudumia vizuri kweli huyu. Yaani amekaa mtu labda na binti yake labda anamsaidia hapo kazi nyumbani, ameenda kazini huko, mwingine akikutana tu na yule binti hivi kwa akutesi. Kwa hiyo unakuta anachokonoa chokonoa tu yani ili asumbue. Sasa maandiko yanasema tamaa kama hizo hazitakiwi. Mtu anatamani kwamba huyu bwana huyu mbona binti yuko vizuri sana, anafanya kila fitina ili aweze kuharibu uhusiano pale. Na imekuwa ni changamoto kubwa. Unakuta hata binti labda alikuwa yuko vizuri kabisa, anabadilika kabisa yani. Kwa nini? Ameshawishiwa vibaya, yupo mtu ambaye aliona kama yule anafaidi sana kule. Sasa maandiko yanasema usitamani hata mjakazi wake. Anasema hata ng'ombe wake usitamani. Usiangalie vibaya mtu pengine na ng'ombe wake, basi ukamwangalia vibaya kabisa. Hiyo imekatazwa. Sasa hii ndio hotuba ambayo Mungu aliitoa. Alitamka Amri 10 akazitoa kama maagizo na kielelezo cha wanadamu wote ambao wanataka kutembea pamoja naye. Haleluya. Kwa hiyo huu ndio mwongozo ambao Mungu ametoa. Kwa hiyo katika Biblia nzima ipo hotuba moja ambayo ilitolewa na Mungu mwenyewe, na hotuba hiyo sio nyingine isipokuwa ni amri 10 za Mungu. Wangapi wananielewa vizuri hapo? Wangapi wananielewa vizuri? Haleluya. Jiweke tayari. Wamesahau wengine. Jiweke tayari. Amina, amina. Kwa hivyo hizi ndizo hotuba ambazo Mungu mwenyewe alizitoa. Unajua Mungu angeliweza kutumia hata Musa kwamba nenda wapelekee hao, lakini katika hili la amri 10, kwa sababu ya uzito wake, kwa sababu ya tofauti yake na mambo mengine, ilimlazimu Mungu mwenyewe kwenda kuzungumza na watu. Na kwa kifupi, ni hatari sana kuanza kucheza na kile ambacho Mungu mwenyewe ametoa sauti na ameagiza. Sasa ukisoma mstari wa 18, sasa soma mstari wa 18 Kutoka 20:18, anasemaje?
Anasema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu
Aha. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu. Ehe.
na ule mlima kutoka moshi.
Naam.
Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali.
Naam. Asante sana. Watu wote walisikia sauti, ngurumo, tetemeko. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba walitetemeka, wakawa na hofu, wakasimama mbali, kwa sababu sauti ilipokuwa inasikika ilikuwa sio ya kawaida. Yeye anaposema usizini, sauti inakuwa kubwa na ngurumo na tetemeko, na mlima unaonekana kama unataka kupasuka. Kwa hiyo wanasikiliza kwa hofu. Usiibe. Wanatetemeka kwamba mlima unaonekana kana kwamba unataka kupasuka. Kwa hiyo ilikuwa ni sauti ambayo sio ya kawaida, kwa sababu ilikuwa ni sauti ambayo ni sauti ya Mungu mwenyewe. Na hiyo ilikuwa ni mara moja tu katika historia ya dunia hii Mungu kuzungumza na mkutano. Haijawahi tokea na haitatokea tena, isipokuwa itatokea kwa wale ambao wameshinda na wameingia katika uzima wa milele. Haleluya. Hao ndio watabahatika tena kusikia hotuba ya Mungu na kumuona moja kwa moja. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa hotuba ambayo ilitolewa na Mungu mwenyewe. Maana yake amri zile 10 zilitolewa na Mungu mwenyewe. Na kwa nini zitolewe na Mungu mwenyewe? Na zilikuwa na maana gani? Na kwa nini Mungu azungumze habari za hizo tu? Twende kwenye Torati sura ya 5 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 22 inaeleza vizuri ya kwamba hotuba hiyo ambayo aliitoa Mungu ilikuwa ni amri zile 10 ambazo aliwapa watu kama mwongozo wa kuwaonesha kwamba hili usifanye, hili lifanyike. Naam, twende.
Neno la Bwana linasema, haya ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu wote mlimani kwa sauti kuu kutoka katikati ya moto na wingu na giza kuu, wala hakuongeza neno.
Aha. Aha. Naam. Naam. Hakuongeza neno, ehe.
Akayaandika juu ya mbao mbili za mawe,
Sasa sikiliza, alipoongea na kuhutubia hakuishia hapo, akaandika juu ya mbao mbili za mawe. Nisikilize kwa makini. Akaandika juu ya mbao mbili za mawe, ehe.
akanipa.
Naam. Akanipa. Kwa hiyo maneno yale aliyoongea, amri zile 10, Mungu aliziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa nini zilikuwa mbao mbili za mawe? Mbao ya kwanza ilikuwa ina amri ya kwanza mpaka ya 4, na mbao ya pili ilikuwa ina amri ya 5 mpaka ya 10. Na kwa nini aliziandika mbili? Amri ya kwanza ambayo ilikuwa ina mbao ya kwanza, kulipokuwa kuna amri 4, ilikuwa inaeleza kati ya uhusiano wa mwanadamu pamoja na Mungu mwenyewe. Ndio maana amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili inasema usifanye sanamu wala usisujudie na kutumikia.
Amri ya tatu inakataza kwamba usiwe na miungu mingine. Na amri ya nne inakataza ya kwamba Sabato iweze kuwa pumziko takatifu, kwamba Bwana kwa siku sita alifanya kazi na akapumzika siku ya saba. Kwa hivyo amri hizo zina uhusiano kati ya mtu na Mungu, lakini amri ya 5 mpaka ya 10 zina uhusiano kati ya mtu na mtu. Maana yake ukiiba unamuibia mwenzio, ukiongea uongo unamdanganya mwenzio. Lakini pia ukizini unakuwa umefanya kosa kwa mwenzio hapo. Ukimuonea wivu au usipowaheshimu baba na mama unakuwa umewafanyia watu hivyo. Kwa hiyo alitenga kwamba ziwe mbao mbili za mawe, moja ina uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu na nyingine ina uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Na ndio tunakuja sasa kwa Yesu, anaeleza ya kwamba katika amri 10, amri iliyo kuu ziko mbili. Moja anasema mpende Mungu kwa moyo wako wote. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 22 37 mpaka 39, anasema mpende Mungu kwa moyo wote, kwa akili yote na kwa mawazo yote. Na hivyo anasema kwamba hii ndio ya kwanza, kwamba ukimpenda Mungu utashika zile amri 4 ambazo zilikuwa kwenye mbao ya kwanza. Na anaposema kwamba ya pili yafanana nayo, nayo mpende jirani yako kama nafsi yako, ana maana ya kwamba ukipenda hiyo utakuwa umeshika amri zile 6 zilizokuwa kwenye mbao ya pili ya mawe. Kwa hivyo zilikuwa mbao mbili zikiwakilisha upendo kwa Mungu na upendo kwa mwanadamu. Na anasema kwamba katika amri hizi zote zinategemea Torati yote na manabii. Kwa hivyo Mungu alizungumza habari za amri 10, ndiyo hotuba ambayo aliitoa Mungu. Sasa soma Kutoka 31:18. Kutoka 31:18 anasemaje?
Anasema hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda,
Akampa mbao mbili za ushuhuda.
mbao mbili za mawe
Mbao hizi zilikuwa ni mbao mbili za mawe. Mbao hizo zilikuwa zina nini?
zilizoandikwa kwa kidole chake,
Zilizoandikwa kwa kidole chake.
kidole cha Mungu.
Hizi amri 10 Mungu alipowafundisha wana wa Israeli hakuishia hapo. Kwa mkono wake, kwa kidole chake akaandika kwenye mbao za mawe. Mbao ya kwanza ilikuwa ina amri ya kwanza mpaka ya 4, mbao ya pili ilikuwa ina amri ya 5 mpaka ya 10. Kwa hivyo akamkabidhi Musa ili ziweze kuwa mwongozo kwa wote ambao wana uhusiano na Mungu, wanajiandaa kukutana naye. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa utaratibu wa Mungu ambao aliutoa ili kuweza kuwapatia wanadamu. Sasa kwa kifupi kabisa, amri hizi 10 ndizo zinazoonesha kwamba hii ni dhambi na hii sio dhambi. Yaani Mungu anaposema kwamba usiwe na miungu mingine, unapofanya ibada kwa Mungu mwingine, wewe unaonekana umefanya dhambi. Mungu anaposema usifanye ibada kwa sanamu, amri ya pili, unapofanya ibada kwa sanamu, wewe unakuwa umefanya dhambi. Mungu anaposema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa hiyo unapotajataja ovyo unakuwa umevunja amri ya tatu, wewe unahesabika kwamba umefanya dhambi. Na Mungu anaposema ikumbuke Sabato, ukivunja Sabato wewe unahesabika kwamba umefanya dhambi kwa sababu umekwenda kinyume na agizo la Mungu. Anaposema waheshimu wazazi, ukiwadharau umefanya dhambi, umevunja amri ya tano. Anaposema usiibe, ukiiba umevunja amri. Usiue, ukiua umevunja amri. Usiongee uongo, ukiongea uongo umevunja amri. Usitamani, ukitamani umevunja amri. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, kwa mujibu wa Biblia, ukisikia mtu amefanya dhambi, Maana yake mtu huyo amevunja amri ya Mungu katika hizi 10. Kwa hivyo yoyote yule ambaye amefanya dhambi anatoka katika hizi amri 10. Ukivunja mojawapo unahesabika kama umefanya dhambi. Kwa hivyo ni amri hizi ndizo ambazo zinatupatia mwongozo kwa maisha yetu. Twende kwenye Zaburi 119 mstari wa 117. Zaburi 119, 117 na 118 anasemaje?
Anasema,
Aha.
unisaidie nami nitakuwa salama, nami nitaziangalia amri zako daima.
Naam. Naam.
Umewakataa wote wazikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo.
Naam. Naam. Anasema nisaidie ili nitembee katika maagizo yako, ndipo nitakuwa salama. Na wote ambao wanakataa au wanapuuza, anasema kwamba umewakataa wote. Kwa hivyo hotuba hii ya Mungu ndiyo kielelezo cha kutuonesha mwongozo wa namna ya kuishi kwa maisha yetu. Kwa hivyo amri hizi 10 zinatupatia kielelezo kwa maisha yetu ili tuweze kuishi kwa namna gani. Sasa katika hizi amri 10 kuna amri moja ambayo imepuuzwa wakati fulani, haijakaa vizuri na imechanganya watu wengi. Ukisoma hiyo kwenye amri ya 4 ambayo inaeleza habari za pumziko la Sabato, inaturudisha kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase. Sasa neno kumbuka lina maana ya kwamba usije ukasahau. Linasisitiza umuhimu ya kwamba kumbuka. Kwa mfano ukikaa na mtu labda anakuambia kwamba bwana, kumbuka kesho kunijia na kitu fulani. Kwa hiyo anaonesha umuhimu ya kwamba usije ukasahau. Lakini jambo la kusikitisha, kile Mungu alichosema kikumbukwe kimesahauliwa na wengi. Hiyo imekuwa ni janga kubwa, na shetani amepambana sana, hivyo amevuruga watu. Sasa kwa maelezo vizuri kabisa ya maandiko yanatupatia picha ya kwamba tuweze kukumbuka, na Mungu ameirudia mara nyingi sana amri hiyo kwa sababu ya umuhimu wake. Labda sikiliza, labda nikupe takwimu fupi katika hizi amri 10 za Mungu. Amri ambayo imetajwa mara nyingi katika Biblia ni amri ambayo inazungumza habari za sanamu. Hiyo imetajwa mara 174 ikionyesha umuhimu wake kwamba kuna hatari kubwa ya kufanya ibada kwa sanamu. Lakini pia amri inayozungumza kwamba usiue katika Biblia imerudiwa mara 9. Usiue imerudiwa mara 9. Lakini pia usiibe katika Biblia nzima imerudiwa mara 6. Usiibe unaikuta mara 6 katika Biblia nzima. Lakini pia unapozungumza habari za amri ya Sabato, kuitunza Sabato, imetajwa katika Biblia mara 145. Kwa hiyo unaona jinsi gani ya kwamba imetajwa mara nyingi, ikionyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa ambao inapaswa kupatiwa. Sasa nimalize kwa kuangalia vitu vichache hapa wakati na kwenda kuhitimisha programu hizi. Sikiliza kwa makini sana. Sabato kwa mujibu wa maandiko inaielekeza siku ya 7 ya juma, ambayo sasa hiyo ukisoma kwa mujibu wa Biblia inatupeleka siku ya Jumamosi, ndio ambayo inaelezwa vizuri ya kwamba itunzwe, ikumbukwe na ishikwe na wote. Sasa ukipata kuelewa vizuri unaweza ukasoma kitabu cha Biblia ya Kiswahili cha kisasa, Luka sura ile ya 23 mstari wa 53 mpaka mstari wa 56. Inaeleza vizuri ya kwamba Sabato ilikuwa ni siku gani, na siku ya maandalio ni siku gani, na siku ya kwanza ya juma ni siku gani. Hebu tusomee kwa haraka hapo tunapomalizia programu hizi. Luka 23 mstari ule wa 53 mpaka 56.
Anasema, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, Akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Naam. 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 Aha.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, yaani Ijumaa, na Sabato ikaanza kuingia.
Aha. Mhm.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Mm. Aha.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marihamu.
Naam.
Na siku ya Sabato, yaani Jumamosi, walistarehe kama ilivyoamriwa.
Asante sana. Kwa hivyo habari ya Sabato kipindi cha mitume wakati yuko Yesu ilikuwa sio hoja kubwa, kwa sababu ilikuwa imerudiwa rudiwa mara nyingi. Kwa hivyo walikuwa wanaifahamu vizuri kabisa, haikuwa na utata wowote. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba siku ya Ijumaa ilikuwa maandalio na Sabato ikaanza kuingia, na kwa sababu jua linapozama ndipo siku inaisha. Kwa hivyo anasema kwamba wale wanawake walirudi wakaandaa vitu mapema, na hivyo anasema kwamba siku ya saba wakastarehe kama ilivyoamriwa, maana agizo lilisema ikumbuke siku ya Sabato. Kwa hivyo tunaona hapa wanafunzi wa Yesu wakipumzika siku ya Sabato. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, Sabato inasimama Jumamosi na haikuwa na utata wowote kwenye Agano la Kale, Agano Jipya, kwa sababu iliwekwa wazi na ilikuwa imekaa vizuri kabisa. Sasa nimalizie kwa kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16, sorry, sura ya 13 mstari wa 42 mpaka 44.
Anasema
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 42 mpaka 44 anasemaje?
42 mpaka 44.
Naam.
Na walipokuwa wakitoka, wakawasihi wawaambie maneno hayo ya Sabato ya pili.
Aha.
Sinagogi lilipofumkana, Wayahudi na waongofu wataua wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu.
Naam. Naam.
Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Hata Sabato ya pili. Aha. Naam. Naam.
Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu
Asante sana. Kwa hivyo katika Biblia utaratibu huo ulikuwa vizuri, na Biblia inasema kwamba watu walikusanyika ili waweze kulisikia neno la Mungu. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema ya kwamba amri hiyo bado ipo mpaka leo. Kama vile Mungu alivyosema usiue, usizini, hazijapitwa, zipo mpaka leo, nayo hiyo imebaki kuwa mpaka leo. Jambo la mwisho kabisa la msingi ni kwamba maandiko yanasema ukishika amri hizo 10 au ukavunja mojawapo, anasema umekosa juu ya yote. Soma fungu la mwisho, Yakobo 2:10 mpaka 12. Baada ya fungu hilo basi tutakuwa tunasimama tupate ombi. Yakobo sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 12.
Anasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja,
Naam. Ukishika sheria yote ila akakosea katika amri moja tu,
amekosa juu ya yote.
Aha.
Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Yeye aliyesema usizini ambaye ni Mungu. Aha.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Naam. Naam.
Semeni ninyi na kutenda kama watu watakao kuhukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Naam. Asante sana. Kwa hivyo Biblia imetoa maelekezo mazuri kwamba ukishika mojawapo ya amri ukakataa mojawapo, anasema umevunja zote. Kwa sababu yeye aliyesema usiue ndiye aliyesema usiibe, ndiye aliyesema usiongee uongo. Kwa hiyo lolote lile ambalo umevunja unahesabika kwamba umevunja zote. Kwa hivyo Mungu atusaidie ili tuweze kutembea pamoja naye tunapojiweka tayari kwa ajili ya kukutana na Mungu. Wangapi wamenielewa? Punga mkono kama umenielewa. Haleluya! Jiweke tayari. Jiweke tayari. Basi niwaalike tusimame tupate ombi.
Pate kuomba. Baba wa Bwana wetu Yesu, asante kwa ajili ya masaa haya mazuri ya siku nzuri ya Sabato uliotuchagulia tangu kuwepo kwa ulimwengu huu. Na ndiyo maana kwa unyenyekevu mkubwa watoto wako umati huu wote tumejinyenyekesha miguuni pako tupate kusikia kile ulichotuitia siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno zuri lililopita masikioni mwetu, lipande liwe mbegu njema ambalo litatusaidia hata utakaporudi mara ya pili tuweze kulishika likatuokoe. Mungu wa mbinguni, vipindi vinavyoendelea na vikabidhi mikononi mwako, neema yako ikatusaidie kwa jina la Yesu, amen.